Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Safari katika msitu wenye hatari zaidi duniani. Tangu mwezi Januari, zaidi ya takriban wahamiaji 3,000 kutoka Afrika wahatarisha maisha yao wakijaribu kuingia nchini Marekani. Ni shangwe na huzuni wakati maelfu wakijitokeza kumwaga Robert Mugabe, huku mvutano wa wapi azikwe ukiligawa taifa. Marufuku ya kuwaondoa watoto wa ndovu au ndama mbugani na kuwauza kwenye maeneo ya kuhifadhi wanyama imepitishwa mjini Geneva.
Na katika michezo, kikosi cha Kenya cha riadha kinajinoa. Hii ni kwa maandalizi ya mashindano ya riadha ya dunia yatakayokuwa baadaye mwezi huu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mahakama Kuu ya Marekani imepitisha mipango mipya ya Rais Trump kuhusu uhamiaji ambayo inawataka wakimbizi kutafuta hifadhi nchi ya tatu kwanza kabla kuingia Marekani. Baadhi ya wale wanaoweza kuathirika na mipango hii ni Waafrika wanaojaribu kuingia Marekani kupitia Amerika ya Kusini. Moja ya njia hatari zaidi ni ile inayopitia katikati ya msitu wa Darien Gap ulioko kati ya Colombia na Panama. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Wahamiaji kutoka Afrika, mahali ambapo hungetegemea kuwa wangekuwepo, wakipita katikati mwa msitu mnene Amerika Kusini. Tunasafiri na Paul akiwa na marafiki zake. Wengi wao katika kundi hili ni wa Kamerun. Wanasema wanakimbia mapigano ambayo yamefanya zaidi ya watu nusu milioni kukimbia makazi yao.
I hope I will live.
Natumai nitafika mahali ambapo nitakuwa huru, ambako sitateswa na jeshi kwa sababu zisizo za haki.
Wanatumaini kuomba hifadhi nchini Marekani, lakini kufika huko wanachukua njia isiyo ya kawaida. Kwanza waliunganisha safari kwa ndege kutoka Afrika Magharibi hadi nchini Ecuador, nchi ambayo baadhi ya sheria zake za uhamiaji si kali sana duniani. Kutokea huko walipanda mabasi kufika kaskazini mwa Colombia. Ili kufika nchi inayofuata, Panama, hawana budi kuvuka msitu mnene wa Darien Gap. Hakuna barabara na kumejaa magenge ya dawa za kulevya, majambazi wenye silaha na wanyama wenye sumu.
I have no regrets because
Sijuti. Kwangu kubaki nyumbani na kufa ni bora niendelee mbele nikiwa salama. Sijuti.
Ni mwanzo tu wa safari, lakini baadhi ya makundi tayari yameshaanza kupata tabu. Hata hivyo, hawana budi kufanya hivyo kila kunapokucha na kila kunapokuchwa kwa wiki nzima. Ndio kwanza tumeagana na kundi hili. Giza linaanza kuingia na wanakimbia kujaribu kuingia kambi ya kwanza kabla usiku haujafika. Tunaelekea kwenye kambi nchini Panama ambako Paul na rafiki zake watakuwa wanafikia kwa upande wa pili. Tunaulizia hapa, lakini hakuna taarifa zao. Tunachokisikia kutoka kwa wengine kinatia hofu zaidi.
Il y a aussi des gens qui
Kulikuwa na watu pia waliokuwa wakitembea, hawakujua kupanda milima, hawakuwa na nguvu ya kutosha, hivyo baadhi yao waliporomoka na kugonga vichwa vyao kwenye mawe na kufa.
Vizazi vitatu vya familia ya Rose viko kwenye safari hii: mjukuu wake, watoto wake wa kike wawili na mumewe. Alifanikiwa kwa shida sana kuvuka msitu huo mnene baada ya kuzama majini karibu mara mbili.
Nilijiona kama nakufa, nilikata tamaa. Nilikuwa nangoja Mungu aniokoe kwa sababu nilijua tu nakufa. Nishapoteza matumaini. Kamwe sitamshauri mtu yoyote kufuata njia hii. Kamwe inahatarisha maisha ya mtu.
Tunasikia pia kwa watu wengine kuwa wanawake na wasichana wamebakwa na watu wenye silaha. Imekuwa wiki sasa tangu tulipoanza safari na kundi lile nchini Colombia. Walidhani wangekuwa wameshafika kwa sasa, lakini hatujawaona kambini na hatujaweza kuwafikia kupitia simu zao pia. Hivyo hatuna uhakika waliko kwa sasa. Tuliporejea London, tunapata taarifa kutoka kambini.
Hello Paul,
Paul, habari?
Nzuri sana.
Si rahisi kuamini. Paul na kundi lake lote la watu 30 wamefanikiwa kufika Panama. Amefanikiwa kunitumia picha zake za video.
Mlipotuacha tulitembea kwa saa 6, tukasimama mahali katikati mwa msitu. Tuliona viatu vingi sana wakati tunapanda na kuvuka vijito. Hivyo ndivyo vitu vya kutisha zaidi tulivyokutana navyo msituni, miili ya watu waliokufa kila mahali. Tuliona mtu mmoja amefungwa kwenye mti. Huyo ndiyo kwanza alianza kuoza huku funza wakitoka mwilini mwake. Niliogopa kweli kweli na kichwa kilikuwa kimekatwa. Bado naendelea mbele tu na sijuti kwa namna yoyote ile, kwa sababu nataka usalama.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema watu wasiopungua 50 wamekufa kutokana na ajali ya treni kusini mashariki mwa nchi hiyo. Treni hiyo ilitoka kwenye njia yake ya reli mapema asubuhi katika jimbo la Tanganyika. Imearifiwa kwamba wengi ya waathiriwa ni wadandiaji. Walioshuhudia wamesema idadi ya waliokufa inaweza kuongezeka zaidi. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny ameishtumu serikali kwa uvamizi uliofanyika kwenye maofisi na nyumba zake na za washirika wake. Bwana Navalny amesema kwa maneno yake kuwa Rais Putin lazima anapiga miguu yake kwa hasira baada ya kukishinda chama cha rais katika uchaguzi mdogo wa serikali na mitaa na mikoa. Kesi ya mwandishi wa habari za uchunguzi wa Tanzania imepigwa tarehe tena leo baada ya kufika mahakamani kwa mara nyingine tena. Eric Kabendera ambaye ameonekana akitembea kwa kuchechemea atarejea tena mahakamani wiki ijayo Septemba 18, ambapo mbali na kesi yake kusikilizwa, uamuzi kuhusu kuzorota kwa afya yake huenda pia ukatolewa. Bwana Kabendera anatuhumiwa kwa makosa kuongoza genge la uhalifu, utakatishaji fedha na kukwepa kulipa kodi. Mzozo wa wapi atazikwa kiongozi wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe unatokota. Serikali ya Zimbabwe inataka kiongozi huyo wa zamani kuzikwa katika makaburi ya mashujaa mjini Harare. Hata hivyo, familia ya Bwana Mugabe nayo inataka azikwe kijijini kwake. Inadaiwa kuwa familia ya Mugabe haijafurahishwa na jinsi rais wa sasa Emmerson Mnangagwa alivyomuondoa madarakani. Mapema, waziri wa elimu wa Zimbabwe alisema kuwa Bwana Mugabe sasa ni nembo ya taifa na sio mtu wa familia yake pekee. Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
Mwili wa rais wa zamani wa Zimbabwe ukiwasili mapema leo kwenye uwanja wa soka wa Rufaro kwa ajili ya kutolewa heshima za mwisho. Maelfu ya wananchi wa Zimbabwe wamejitokeza kuaga kiongozi huyo ambaye hata katika kifo chake ameligawa taifa hili. Awali mvutano mkubwa ulizuka baina ya familia na serikali. Familia ya Bwana Mugabe ikitaka azikwe kijijini kwake, huku serikali ikipendekeza kiongozi huyu wa zamani azikwe katika makaburi ya mashujaa katika mji mkuu wa Harare. Wengi waliojitokeza hapa wanaomboleza msiba wa kiongozi wao kwa pamoja, lakini mgawanyiko wa azikwe wapi bado upo dhahiri.
Comrade Mugabe ni mwana Afrika na anastahili heshima kubwa na anatakiwa kuzikwa kwenye uwanja wa mashujaa, eneo la mashujaa wa taifa.
Mimi kwa upande wangu napenda hatua ambayo familia yake imechukua. Jinsi Mugabe alivyoondolewa madarakani haikuwa haki wala haikuwa sawa. Kwa hiyo walichofanya familia ni jambo zuri.
Rais wetu wa zamani lazima azikwe kwenye eneo la mashujaa ili Afrika, dunia na hata Wazimbabwe waweze kumuona kwenye uwanja wa mashujaa, sio kuzikwa kijijini.
Rais Emmerson Mnangagwa alimtangaza Bwana Mugabe kuwa shujaa wa taifa baada ya kifo chake na kupendekeza kuwa atazikwa kwenye makaburi ya mashujaa. Hata hivyo, familia ya Robert Mugabe inasema imeshtushwa kwa kutohusishwa na serikali kuhusu mipango ya mazishi ya kiongozi huyo wa zamani. Kwa sasa mwili wa Robert Gabriel Mugabe utasalia hapa kwa siku mbili kutoa nafasi kwa watu mbalimbali kumuaga. Mazishi ya kitaifa yatafanyika siku ya Jumamosi. Alice Muthengi, BBC.
Namna sasa tunaungana na Dr. Salum Ibrahim Mwandu akiwa mjini Morogoro nchini Tanzania, ambaye alimfahamu sana Bwana Mugabe hata kabla ya kuwa rais. Karibu sana Dr. Ibrahim.
Kama nilivyosema, ulimfahamu Bwana Mugabe binafsi. Unatathmini vipi mzozo huu? Maanake wengine wanataka azikwe eneo la mashujaa, wengine wanataka azikwe kijijini.
Asante sana Zuhura. Ni kweli mimi nimemfahamu marehemu Mugabe nikiwa makamu wa chuo kikuu maalum cha Umoja wa Mataifa ambacho kilikuwa hapa Morogoro. Chuo hicho kilikuwa mahususi kwa ajili ya kuandaa wataalamu wa nyanja za afya kwa vyama vya ukombozi tu vya Afrika Kusini vilivyokuwa vikitambulika na OAU. Wakati ule ni ANC, PAC South Africa, SWAPO Namibia, ZANU ZAPU Zimbabwe.
Naam.
Sasa Mugabe alikuwa anakuja Morogoro kuangalia wanafunzi wake wa ZANU PF, mimi nikiwa ndio mkuu wa taaluma. Kwa hiyo tulifahamiana vizuri na akanitambulisha, kuna dada yake alikuwa lecturer hapa Sokoine University.
Sawa sawa.
Walipopata uhuru,
Sasa Dr. Salum, unatathmini vipi hali huu mzozo wa huo mgawanyiko wa wapi azikwe?
kwa kweli ni hali ngumu. Mimi kwa kweli inakuwa ni ngumu kwa mtazamo wa kitaifa. Kwa maoni yangu, huyu alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli ni shujaa sio tu wa Zimbabwe, ni shujaa wa Afrika. Kwa hiyo anastahili apate maziko ya heshima, na nafikiri ajiunge na mashujaa wengine waliokuwa wamepita. Maanake mimi baada ya kupata uhuru alinikaribisha Zimbabwe, mimi na mke wangu tukahudhuria hafla mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo
Naam, lakini Dr. Salum, kwa mila za utamaduni labda wa Kiafrika, kwa mfano kama ni kweli alisema azikwe wapi, kama alisema azikwe kijijini, si inatakiwa kauli yake isikilizwe, iheshimiwe?
sasa hapo itakuwa kama yeye mwenyewe binafsi alitoa rai kwamba azikwe kwao, basi nafikiri hapo itabidi tuheshimu rai yake kama yeye mwenyewe ndivyo alivyotaka.
Na tunavyoona huu mzozo unavyokwenda, sijui kama unaweza kutathmini mkewe Grace ana nafasi yoyote, ana kauli yoyote katika suala hili? Maanake hata ambaye anatoa upande wa familia ni mpwa.
Yeye okay, kama mke sawa, lakini swala hili sasa ni pana sana, ambalo nafikiri sio la kuangaliwa tu kiufinyu kwamba yeye ni mke. Nadhani ni swala pana ambalo linatakiwa liangaliwe kwa mapana yake. Yeye huyu alikuwa ni nembo ya taifa la Zimbabwe. Kwa hiyo kwa misingi hiyo nadhani pamoja na kwamba okay, kuna haki za familia, lakini wakati mwingine kama kiongozi wa namna ile anakuwa ni mali ya Wazimbabwe wote, na nafikiri maoni ya wengi ingeheshimiwa. Kama wengi wanaona sawa.
Shukran sana. Shukran sana.
Asante.
Huyo ni Dr. Salum Ibrahim Mwandu akiwa mjini Morogoro nchini Tanzania, na ambaye binafsi alikuwa akifahamiana na aliyekuwa rais huyo Robert Mugabe. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mahakama Kuu ya Marekani imeidhinisha mipango mipya ya Rais Trump kuhusu uhamiaji ambayo inawataka wakimbizi kutafuta hifadhi nchi ya tatu kwanza kabla kuingia Marekani. Baadhi ya wale wana uwezo kuathirika na mipango hii ni Waafrika wanaojaribu kuingia Marekani kupitia Amerika Kusini. Mwili wa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe umelazwa katika uwanja wa taifa mjini Harare, lakini kumeibuka mvutano kuhusu wapi atakapozikwa. Familia yake inataka kiongozi huyo azikwe kijijini kwake Jemba na sio kwenye makaburi ya mashujaa kama inavyotaka serikali. Wajumbe wa kamati ya bunge ya haki za binadamu nchini Uganda walizuiwa kuingia katika majumba ya usalama mapema wiki hii. Majumba hayo yanafahamika kama nyumba salama, lakini anasemekana hutumika kuwatesa watu. Kamati hiyo imekuwa ikichunguza madai kutoka kwa baadhi ya raia wa Uganda kuwa wamekuwa wakikamatwa, kuteswa na kuwekwa katika baadhi ya majengo hayo. Hii hapa taarifa ya Dia Jean kutoka Kampala.
Kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa raia wa Uganda kwa miaka kadhaa. Malalamiko hayo ni tuhuma kuwa wanakamatwa na maafisa usalama na kupelekwa katika nyumba za siri ambapo wanateswa kabla ya kuachiliwa huru au kutelekezwa kwenye vituo vya polisi.
Hii failo kuna barua
Dr. Ismail Kalule ni mmoja wa watu waliokamatwa. Amekamatwa mara 6 katika miaka 11 iliyopita, akisema mara 4 kati ya hizo alipelekwa katika nyumba tofauti na kuteswa.
tutakuwariare. Mimi nimepigwa chini ya mguu kwa sababu ukipigwa chini ya mguu hauwezi kuacha scar yoyote. Nimefungwa kwa pingu nikawekwa juu, ikawa miguu haiwezi kufika chini, wakachukua masaa. Nimewekwa juu ya jicho yangu, macho yangu walileta wakaweka glue, super glue, wakakulalisha chini, mgongo iko chini, unaangalia juu kwa jua.
Moja ya nyumba za siri ambayo Kalule anasema alipelekwa imetembelewa na kamati ya bunge ya haki za binadamu. Baada ya kukataliwa kuingia, walitembelea nyumba nyingine 4 kama hizo. Kamati hiyo inafanya uchunguzi kuhusu hatma za vituo hivi visivyo rasmi vya kuwashikilia watu. Mpaka sasa nyumba 21 za siri zimetajwa na watu walioathirika. Nyumba hizi zinazodhaniwa kuwa za siri ni majumba makubwa yanaonekana kama makazi ya watu wa kawaida tu, lakini yanalindwa na wanajeshi. Majirani hapa wanasema wana wasiwasi hata kukaribia nyumba hizi, licha ya kuwa hawafahamu kinachoendelea ndani. Wabunge anasema hatua hizi za maafisa usalama katika nyumba hizi zinatia mashaka.
So the existence of safe houses.
Suala la kuwepo kwa nyumba za usalama hilo halina mjadala, lakini swali hapa ni kwa nini unanyima kamati ya bunge kuhusu haki za binadamu ruhusa ya kuingia kwenye nyumba hiyo?
Serikali awali ilithibitisha kuwepo kwa nyumba za siri nchini Uganda, lakini imesema zinatumika kwa ajili ya shughuli za upelelezi. Dia Jean, BBC, Kampala.
Marufuku ya kuwaondoa watoto wa ndovu au ndama mbugani na kuwauza kwenye maeneo ya kuhifadhi wanyama imepitishwa mjini Geneva. Wajumbe wa kongamano kuhusu wanyama walio kwenye hatari ya kuangamia wameamua kuweka sheria kali baada ya siku kadhaa za majadiliano. Kwa msingi huu inaweka vikwazo vikubwa kwa biashara ya ndovu, lakini wahifadhi mazingira bado wana hofu kuhusu hatua hiyo. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Ni wanyama wenye mbwembwe sana, lakini ndovu wa bara la Afrika wamo katika hatari ya kuangamia. Kwa kukisia tu, ndovu hao wako laki kadhaa kwenye mbuga. Kwa hivyo kuanzia sasa itakuwa marufuku kuuza watoto wa ndovu, yaani ndama, kwa maeneo ya kuhifadhi wanyama kote duniani. Kwa mujibu wa makundi ya kuhifadhi mazingira, hatua hii ni sahihi kabisa.
If you imagine what happens when a
Hebu fikiria, ndama anatenganishwa na jamii yake kwenye mbuga, anapelekwa kwenye nchi ya ugenini kuishi huko katika mazingira tofauti kwa maisha yake yote. Nafikiri watu wengi wanakubaliana na mimi sasa kuwa hilo si sawa.
Angalau wengi wanaunga mkono hatua hiyo, lakini sio wote. Zimbabwe, nchi inayoongoza kwa kusafirisha watoto wa ndovu duniani, ilipinga uamuzi huo. Wengine waliopinga ni Marekani. Muungano wa Ulaya waliungana na wenzao dakika za mwisho baada ya hakikisho kuwa ndovu wataruhusiwa kuhama kutoka eneo moja hadi lingine.
Huu ni ushindi mkubwa. Mikakati ya kuhakikisha ndovu wanabaki Afrika ambapo ndio nyumbani kwao inafanya kazi. Tunasikitika kuwa kulikuwa na makubaliano fulani katika mazingira mengine. Hili litatoa mwanya kwa watu kukiuka utaratibu.
Uuzaji wa watoto wa ndovu au ndama utaruhusiwa tu katika mazingira maalum na pale itakapopatikana idhini ya kimataifa. Kwa hivyo sio marufuku ya moja kwa moja, lakini kwa sasa hatua hii imetaja kama ushindi mkubwa katika juhudi za kuokoa ndovu barani Afrika. Wazir Khamsin, BBC.
Na baada ya kidogo tutamsikia aliyekuwa bingwa wa uzani wa heavyweight Mwingereza Tyson Fury akijipigia debe kabla ya pigano lake mwishoni mwa wiki. Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja uwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na riadha ambako mwishoni mwa mwezi huu mashindano ya riadha ya dunia yanafanyika huko Doha, na nchini Kenya maandalizi ya kutengeneza kikosi kikali yamenoga. Hii leo shirikisho la riadha nchini Kenya limeanza majaribio ya kitaifa kwa siku mbili jijini Nairobi ili kubaini ni nani watakuwepo kwenye kikosi kitakachowakilisha Kenya. Kwa mashindano ya mbio za mita 5,000 kwa wanaume, Michael Kibet ambaye hajawahi kuiwakilisha Kenya kwa kiwango chochote ndiye aliyeibuka mshindi, huku bingwa mbio hizi chini ya miaka 20 aliyetarajiwa kushinda Edward Zakayo akimaliza katika nafasi ya 9, jambo ambalo limeelezewa limetokana na yeye kuendelea kupata nafuu baada ya kupata homa ya mapafu. Katika mashindano mengine, binti anayeshikilia rekodi ya dunia ya wanawake ya mita 3,000 kuruka vihunzi Beatrice Chepkoech pia amejikatia tiketi. Chepkoech ambaye alianza kukimbia mbio hizi miaka mitatu tu iliyopita pia ameshinda mbio za Diamond League mara 5 msimu huu.
Nilikuwa na uhakika nitachukua hii mbio because nilikuwa nimejiandaa vizuri sana. Nikienda kule Doha, Qatar Doha, na I promise Kenya nikifika huko naenda kushing'ang'ana mpaka niletee Kenya gold because najua tangu 2005 Kenya hawajaipata medali ya 5000.
Sina pressure vile juu kama ni yangu ni yangu, juu wahenga wanasema usipokubali kushindwa wewe si mshindiaji, sio nakubali yote. Tukienda kule camp tutaenda kukaa chini na tuone mahali penye kuna shida kati ya hawa na mimi, ndio tuone vile tutarekebisha. Hiyo ndio matumaini yetu kwenda kurudisha sasa nyumbani gold ile ilipotea 2017. Yeah.
Bingwa wa zamani wa dunia katika uzani wa heavyweight Tyson Fury amesema ataupa umuhimu unaostahili mpambano wake dhidi ya raia wa Sweden Otto Wallin usiku wa Jumamosi. Wallin mwenye miaka 28 amepigana katika mapambano 20 na kushinda yote 20. Ikiwa Fury atamshinda mwanamisumbwi huyu wa Sweden, basi atakumbana na Deontay Wilder katika mechi ya marudiano. Lakini bondia huyu wa Uingereza amesema ana malengo makubwa ambayo yanamsukuma kuingia ulingoni.
Mchezo wake ni wa kujilinda zaidi na siku zote hii huwa ni changamoto, lakini sikuwahi kukumbana na changamoto ambayo sikuweza kukabiliana nayo, wala mlima ambao singeweza kuukwea, au hata mtu ambaye sikuweza kumshinda. Kwa hiyo pia yeye nitamshinda tu.
Hii ni ndoto yangu iliyotimia. Natoka mji mmoja mdogo nchini Sweden na sasa niko hapa kwenye ulingo mkubwa hivi. Niko tayari kujitolea kwa kila kitu.
Na tukimalizia, tuangazie sasa mpira wa kikapu unaoendelea huko Uchina. Katika hatua ambazo zimewashtua wengi, mabingwa watetezi Marekani wameondolewa kwenye michuano hiyo baada ya kushindwa na Ufaransa katika mechi za robo fainali. Mara ya mwisho kwa Marekani kupoteza mechi ya kimataifa ilikuwa mwaka 2006 na tangu hapo wameshinda kombe la dunia mara mbili na kushinda dhahabu katika Olimpiki mara tatu wakiwa hawajapoteza mechi 58. Sasa Ufaransa watakabiliana na Argentina katika nusu fainali zitakazochezwa hapo kesho. Katika mechi nyingine, Australia watapambana na Uhispania. Ni hayo tu katika michezo.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na pia matangazo yetu haya ya Dira ya Dunia unayapata kwenye mtandao wetu.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakeni nyote mlale unono. Angalau leo nimepata.